Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie hii miundombinu ya barabara ikamilike. Dua muhimu sana, kila kitu ni dua, hata kama ni jambo la dunia, dua muhimu. Lakini pia kama si busatu hili lijalo, muhimu tufanye dua kwa ajili ya uchaguzi. Aombewe dua rais aliyokuwepo madarakani kwanza, Allah ampe hekima na busara na afya njema, aweze kutupeleka mpaka siku hizo za kinyang'anyiro za kumtafuta rais yeye yeye au mwingine, na kuomba tupate uchaguzi wa amani na wa haki. Kwa hiyo tusinyamaze hivi hivi, tunachoomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuletee atakayetuletea, kama ni yule wa zamani, kama ni mwingine, lakini kwa njia ya salama, kwa sababu tumeanza kuteswa na foleni. Kwa hiyo hatutaki kuteswa na ukosefu wa amani. Lakini busatu hili linachukua fursa hii kusema neno, ni vyema mashehe wengi ile wiki ya mwisho ya kuelekea uchaguzi, basi mimbari zitumike kuihubiri amani ya nchi, umuhimu wa amani na kupunguza mihemko, kwa sababu miongoni mwa istilahat, malengo ya khutba za jumuiya ni kuchukua matukio ya wiki, na watu wa balagha asema likulli makamin, kila mazungumzo yana sehemu yake, na ni katika hekima ya uzungumzaji. Binafsi nimetia nia hiyo insha Allah, kwa sababu watu wakisikia watapoa, na imani tuizungumze, lakini pia mustamiina alkiram, wapenzi wasikilizaji, tunaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhannu almu'minina khaira, muwe na hisia nzuri wadhania waumini. Usione kila anayezungumzia zungumzia amani kanunuliwa. Anunuliwe na nani? Huyo akumnunua mtu usawa huyu yuko wapi? Ha? Watu wanatembelea yebo yebo, baskeli hawana, wamenunuliwa wapi? Hakuna habari kama hiyo. Alaysa kadhalika ya akhi? Hadha huwa. Hadha huwa. Kwa hiyo kupitia jambo hili tuseme hivyo.